Magic Vibe Awards. Kama bana kubwa mmeweza kuliona kwa nyuma hapo. Magic Vibe Awards ni tuzo ambazo zinahusisha Afrika Mashariki hapa. Tuzo hizi zinagusa zaidi swala zima la sanaa. Katika vipengele vya sanaa hapa, sanaa ni pana sana kama tunavyoweza kufahamu. Tutazungumzia watu wa music, waigizaji, wanamichezo, ma DJ, ma producers na categories mbalimbali. Kwa hiyo kwa historia fupi kidogo ya Magic Vibe Awards, Magic Vibe Awards ilianza Marekani. Ndipo ambapo mara kwanza kabisa ilifika Marekani mwaka jana hapa 2022, Dallas pale Texas, na baada ya tukio kufanyika pale kwa ukubwa zaidi, lakini wasanii wengi ambao waweza kuingia katika zile tuzo hawakuweza kufika pale Dallas, Texas. Kwa hiyo ambaye ni CEO wa hizi tuzo za Magic Vibe Awards akaamua kwamba kuzileta Afrika Mashariki kwa sababu yeye ni Mtanzania pia na lengo lake ni kukuza mziki wetu wa Afrika Mashariki huku. Akaona kwamba kama nitafanya kule, even though kuna baadhi ya wasanii waliweza kupewa kabisa zile tunasema budget za ndege na vitu vinginevyo, lakini mwitikio ulikuwa mdogo, na yeye lengo lake kwamba kuweza kuikuza Magic Vibe Awards au kuikuza swala zima la sanaa katika upande wa Afrika Mashariki, kwa akaamua kuja kuleta Tanzania. Kwa hiyo mwaka huu tunavyoweza kuifanya hapa ni kwa mara ya pili, lakini pia niseme kwamba ni mara ya kwanza kufanyika kwa Tanzania au Afrika Mashariki. Pia nipende kuzungumzia hapo hapo katika mwaka huu ambao tunataka tuifanye hii Magic Vibe Awards kwa Tanzania hapa. Nataka nigusie kwa nini alichagua kufanya Tanzania. Even though ni Mtanzania, lakini kwa nini aliamua kuja kuleta hapa Tanzania? Tunafahamu kabisa katika swala zima la sanaa kwa Afrika Mashariki hapa Tanzania, naweza nikasema kwamba ni kitovu cha burudani. Tukizungumzia music, tukizungumzia hata soka, tukizungumzia ma DJ, ma producers, waigizaji na engo nyinginezo. Kwa hiyo akaamua kwamba kama ataifanya Tanzania na ikafanyika katika namna ambavyo anavyoitaka na kucreate awareness kwa watu wengi zaidi kutokana na Magic Vibe Awards, anaamini kwamba hata next year kama itafanyika Tanzania au itafanyika Kenya au Uganda, lakini watu wengi kwa hiyo kwa wakati huo watakuwa wameweza kufanyaje, kuweza kuifahamu. Lengo la Magic Vibe Awards kuweza kufanyika ni swala zima la kuamplify, kukuza sanaa yetu ya Afrika Mashariki hapa. Sitaki nizungumzie mziki peke yake, ila mziki ndio ambao unapendwa na wengi, lakini katika Magic Vibe Awards tunagusia category zote. Tutazungumzia waigizaji, tutazungumzia watangazaji, tutawazungumzia wanamichezo kadha wa kadha. Nipende tu kutoa historia fupi ya mwaka jana. Mwaka jana tulikuwa na almost category 20, lakini kwa mwaka huu tuna category au tunasema katika yale makundi ambayo watu wanashindanishwa yapo 27. Ina maana kwamba tumeweza kuongeza takriban makundi 7 katika hizo categories. Lengo la kuongeza ni kuangalia kwamba tunawezaje kukuza katika kila nyanja. Tuna engo ya ma DJ tumeweza kuongeza, tuna engo lazima ya ma producers, ma entrepreneur, ma live act na watu wengineo. Tunazidi kutathmini kuangalia kwamba tunawezaje kukuza tathmini sanaa. Sanaa ni pana. Kadri tukizungumzia ma producer nao wanafanya kazi kubwa sana. Kama tutamzungumzia mwanamuziki basi lazima tumzungumzie producer. Kama tutamzungumzia entrepreneur ambaye anafanya vizuri, kwa nini pia tusizungumzie katika engo moja ama nyingine? Pia watu ambao wanafanya live act, kuna wasanii ambao wana perform live, watu ambao wana perform vizuri zaidi, kwa pia nao tuwape kipaumbele. Na pia nipende kusema kwamba katika hizi nomination ambazo tunazozifanya, sio kila mtu anaweza kaingia katika hizi Magic Vibe Awards. Tuna sifa ambazo tunazozitizama mwanzoni, then huyo mtu ndo anaweza kuingia katika hizo nyanja. Cha kwanza kabisa tutaangalia huyo mtu ana achievement, ana excellence. Nizungumzia hapa katika swala zima la mafanikio katika nyanja yake. Nikizungumzia soka, mafanikio ya mpira, kama mfano mwaka jana alichukua Mayele, tunaona namna ambavyo aliweza kuperform vizuri kwa soka letu la Tanzania hapa. Tutaweza kumzungumzia kina Godliver ambao waliweza kuperform vizuri kwa mwaka jana na nyanja nyinginezo. Kwa hiyo tunaangalia kwamba impact yake imewezaje kugusa zaidi katika nchi fulani. Na hapo tunapofanya hizi selection tunachukua za Tanzania, Kenya, Uganda na nchi nyinginezo. Then tunazisubmit zile data, tunazipeleka katika bodi kuu ambayo ipo Marekani. Then after that wanatuletea kwamba hawa ndio ambao wameweza kupita. Lakini katika hawa ambao wameweza kupita tunaweza nikazungumzia kabisa hapa kwa wasanii. Tunaangalia sana sana ile external force ya mtu. Yaani anaimba sawa, lakini je, anavuka mipaka? Unaweza kuwa unaimba tunakusikia kwa Tanzania, unaweza ukaimba wanakusikia Kenya, Uganda, lakini mtu wa Kenya hapa kwa Tanzania tumsikii, mtu wa Tanzania hapa Kenya asikiki. Kwa hiyo tunaangalia impact yake na yeye force anayoitumia kukuza mziki wake ni ipi. Kama mziki wake anaukuza kwa juhudi zake kwa nyanja moja ama nyingine, kwa mziki mzuri, kama anasika basi anakuwa na vigezo vya kuingia katika hizi category. Na sizungumzii mziki peke yake.
Nitazungumzia maproducer, nitazungumzia wafanyabiashara. Kwa mfano kwa mwaka huu katika category ya entrepreneurs tuna Nifa, tuna mtu ambaye ni kama vile Mark Juice, tuna Shilole, tuna Diamond Platnumz na wengineo. Kwa hiyo tunaangalia kwamba wana influence gani, wanawezaje kukuza katika swala zima la ujasiriamali. Nikitoka hapo labda nizungumzie swala sifa nyinginezo ambazo tunazotizama, leadership and vision. Huyo mtu mpaka anaingia katika hizi categories za Magic Vibe Awards, ana vision ipi, maono gani, je, anafaa kuwa kiongozi au anafaa kuwa katika kuwa niseme labda ambassador wa kitu fulani, au anafaa kuwa mfano bora kuigwa na jamii husika. Kama ana vigezo hivi, basi anaweza kuingia katika hizo category ambazo tumeweza kuzitoa. Na pia nizungumzie katika nyanja nyinginezo kuhusu uthabiti au tunasema consistency ya mtu. Mwanamuziki anaweza akatoa hit song, mwanamichezo pia anaweza akafanya vizuri kwa msimu huu. Nikizungumzia pia actor au actress anaweza akaperform vizuri katika tamthilia fulani kwa muda fulani. Watangazaji pia, lakini je, yule mtu ana consistency, yaani kwamba mfululizo wa kazi zake ziko nzuri kwa muda gani? Kama ana consistency ambayo sisi tunaitaka history of delivering quality product, kama hiko vizuri, basi ana deserve kuingia ndani ya hizi tuzo za Magic Vibe Awards. Tuna vyanzo mbalimbali ambavyo huwa tunavitizama kupitia, mpaka mtu aweze kuingia kwanza tunakuwa tunatathmini vitu mbalimbali. Tunasema okay, Dayo ameingia au Kontawa ameingia, tunazungumzia Rapture ameingia, tunaweza kuwazungumzia msanii huyu na huyu. Kuna vigezo ambavyo tunazungumzia. Lakini hivyo vigezo ambavyo tumeshaanza kuvitaja, tuna source sasa. Sababu hatuwezi tukasema kwamba tuna vigezo, lakini source zipi ambazo tunazozitizama? Source zetu sisi tunazo almost kama tatu. Tuna music professional and expert katika swala zima la music, katika swala sanaa pia tu ambao wamebobea katika maigizo, watu wa soka pia ambao tunao, pamoja na kigezo kingine tunacho public voting. Watu kupiga kura. Tunasema kwamba katika hizi tuzo final decision maker ni shabiki yako. Kama msanii, mwigizaji, nizungumzie mwanamichezo, nizungumzie DJ, nizungumzie producer, niwazungumzie wote ambao wanahusika katika sanaa kiujumla. Make sure kwamba kama huko katika hizi category, basi uweze kuambia mashabiki zako waweze kukupigia kura kinamna moja ama nyingine, mradi uweze kuchukua tuzo hii. Na namna ya kukupigia kura kupitia website yetu ambayo inafahamika kama www.magicvibeawards2023.com.
Tunakwenda kuleta mageuzi kwenye entertainment. Tunakwenda kuleta ugeuzi kwenye entertainment, na niwaambie wasanii, don't hesitate kwenye hili. Tuache zile kasumba za wasanii kusema mimi sishiriki, mimi sishiriki. No. Yaani kama unajiamini na kazi yako, let them do. Let people vote. Yaani kama unajiamini kwenye kazi yako, let them do, let them people vote for you. Kwa sababu kipimo cha kusema mimi napendwa sio Instagram kuwa na like nyingi, sio Twitter kuwa na repost nyingi, au sio TikTok kuwa na viewership nyingi. Kipimo cha kupendwa ni namna gani mtu anaweza akathubutu kupoteza muda wake kuingia www.magicvibeawards2023.com. Ukiona mtu anaingia hapo, maana yake anathamini kazi yako, imemgusa. Na ili umguse mtu, basi kazi yako lazima iguse jamii husika. Kama unaimba, basi katika nyimbo zako unazoimba hakikisha kuna nyimbo inamgusa mtu, anapata nguvu ya kuinuka kuingia mtaani kufanya kazi. That's all. Sio kila siku msanii unaimba nyimbo haimconvince mtu kuchukua maamuzi, kuinuka na kufanya maamuzi sahihi kwa ajili ya maendeleo ya jamii yake na yeye mwenyewe. Kwa hiyo kipimo kimoja hapo ni hichi. Sasa nini wajibu wetu sisi ambao kama wazalendo sasa wa Tanzania ambao au watu ambao ni mashabiki wa wasanii, bwana mimi shabiki msanii wangu fulani, msanii fulani, ili kuonyesha na yeye thamani yako, vote for him, mpigie kura.